Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kurefusha nywele, kufanya nywele zako ziwe zenye kupendeza na kuvutia wakati wote. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo na kutumia siku hii ya leo ni kama kawaida yetu tunatumiaga matunda, mboga mboga na vitu vingine kama vile vitu vya mitishamba vyenye asili zaidi. Siku hii ya leo tutakuwa na kiazi mviringo kama hivi watu wengi wanakijua. Hivi viazi vinatumika sana majumbani kupikia chakula aina mbalimbali. Pia tutakuwa na mafuta ya aloe vera jelly kama haya. Aloe vera jelly jinsi yanavyoonekana ndo kama hivi. Video zangu nyingi nimeonyesha kutumia mafuta haya ya aloe vera jelly na wengi wanatumia na kuyatafuta katika sehemu walizonazo na kufanya majaribio ya kutumia katika nywele. Pia tunatakiwa kuwa na asali mbichi kama hii jinsi inavyoonekana. Asali mbichi kama hii, kila video nyingi nimetumia asali mbichi kufanyia majaribio ya kufanya katika nywele na kuona mafanikio mazuri. Pia tunatakiwa kuwa na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Tunatakiwa kuwa na bakuli kama hili kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Nitaenda kuelekeza jinsi ya kufanya kuandaa mchanganyiko wetu. Utachukua bakuli kama hili, utaweka katika meza yako ambayo utakuwa nayo nyumbani. Pia utachukua kiazi kama hiki, utakimenya maganda, utatoa maganda yote, utabakiza kiazi, kata vipande vidogo vidogo. Kama utakuwa na kunio la nyanya nyumbani, utakuna kitunguu chako vizuri, utaweka katika bakuli. Kama utakuwa hauna kunio, una blender, utakisaga katika blender yako vizuri, kitalainika. Hakika jinsi kinavyokuwa kinalainika ndivyo utakavyokuwa unakiona jinsi kinavyokuwa kizuri hata kutumia kwenye nywele. Vyovyote unaweza ukatumia blender kukunia nyanya, unaweza ukatumia blender ya kusagia juice. Zote ni nzuri na zinapendeza, ila hakikisha umelainisha vizuri kabisa ili pindi unapokuwa unapaka kwenye nywele zisikusumbue kubaki ule mabaki mabaki katika nywele. Baada ya hapo utakuwa umeshamaliza mchanganyiko wako wa kiazi, weka katika bakuli vizuri. Baada ya hapo chukua mafuta yako ya aloe vera gel vijiko vitatu, weka katika bakuli, changanya mchanganyiko wako ambao ni wa kiazi mviringo na haya mafuta ya aloe vera gel. Baada ya hapo chukua asali vijiko vitatu, weka katika mchanganyiko wako, koroga vizuri, hakikisha vimechanganyikana vyote kwa pamoja, ndipo utafanya hatua nyingine inayotakiwa. Hatua inayofuata ni kupaka katika nywele zako ambazo utakuwa tayari umeshazifumua na ni chafu, hivyo hivyo usioshe nywele kabla ya kuweka steaming yako ambayo umekuwa umeshaiandaa. Jinsi ya kupaka, chukua mchanganyiko wako ambao tayari umeshauandaa, paka kuanzia chini ya nywele hadi juu ya nywele hadi juu ya nywele, kuhakikisha nywele zako zote zimeenea steaming ambayo utakuwa umeiandaa. Sio lazima uwe na kiazi kimoja. Kuna mwingine ana nywele nyingi, anaweza akatumia hata viazi viwili vitatu kuendelea. Mwingine ana nywele chache, unaweza ukatumia, yani unatengeneza steaming kulingana na nywele zako jinsi zilivyo. Baada ya hapo, ukishapaka nywele zako zikaenea steaming yote ambayo utakuwa umeiandaa nyumbani, chukua kofia ya plastiki ama mfuko wa rambo uvaa kichwani ndani ya dakika 45 ama 40 kuhakikisha nywele zako zimepata joto na maji ya kutosha katika nywele zako. Baada ya kuona nywele zako zina joto la kutosha, vua kofia yako, osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Baada ya hapo, chukua taulo safi, safisha nywele yako vizuri kabisa, hakikisha zimekauka vizuri, ndipo uzichane na uzipake mafuta. Usichane nywele yako kama bado haijakauka vizuri, utaikata nywele yako bila wewe mwenyewe kujua. Baada ya hapo, unaweza ukachukua, kama itakuwa nywele haijakauka, chukua chanuo, chana taratibu, funga mabutu simple tu ambayo unaweza ukawa nayo nyumbani ukazunguka nayo na nywele ikiwa bado inakauka vizuri. Hakikisha nywele yako imekauka kiukweli, usichane nywele ikiwa bado na unyevu wa maji. Baada ya hapo, kama utakuwa na haraka sana, hakikisha nywele yako umeifuta tu kwa kutumia taulo safi. Kisha chana, paka mafuta yako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, kisha chukua chanuo uchane nywele yako vizuri kabisa, ndipo ufanye mambo mengine. Utakuwa umeiona nywele yako jinsi inavyokuwa nzuri na yenye kupendeza na kuvutia. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie katika YouTube channel yangu siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye. Tuonane katika kipindi kingine kinachofuata.